بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na darasa letu ya fiqhi baada ya kwamba jana kidogo kulikuwa na matatizo ya kurekodi, tutarejelea mlango ule ule ambao kwamba ni huququl walidain, haki za wazee wawili, na huququ zawji, na haki za mume na mke, pamoja na dhammu tabarruji, kutukana au kutusi atabarruji, kujiweka wazi. Faslun, hiki ni kitawanyo fi huquqi alwalidaini, katika haki za wazee wawili. Amma huququ alwalidaini, amma haki za wazee wawili, faqad qala Allah ta'ala, hakika amesema Allah aliyetukuka, wa'budu Allah, na muabudu Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi, wala msimshirikishe na yeye shay'an, chochote, wa bilwalidaini, na wazee wawili, ihsanan, kuwatendea zema. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi waja wake tuwatendee zema wazee wawili baada ya kumwabudu yeye. Baada tu ya ibada, Mwenyezi Mungu akaweka ibada nyingine kubwa ni kutendea zema wazee wawili. Hata Mtume alipoulizwa ayul a'mali afdalu, ni amali gani bora, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu as-salatu fi waqtiha, ni sala kwa wakati wake au ndani ya wakati wake. Akaulizwa thumma hadha, kisha nini, yani amali gani bora? Akasema birrul walidaini, ni kutenda zema wazee wawili. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema tena aliyetukuka, waqadha rabbuka, na amehukumu Mola wako, alla ta'budu, yakuwa msimwabudu, illa iyyahu, illa yeye, wabilwalidaini, na wazee wawili, ihsanan, kuwatendea zema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, imma afikie kwako wewe alkibara, uzee, ahaduhuma, mmoja wao, au kilahuma, au wote wawili. Kwa maana wazee wako Mungu amewapa umri, wakawa wanaishi na wewe, wakafika pale walipokuwa na wewe, wakafika kwenye uzee, wakawa watu wazima, imma baba akawa mtu mzima au mama, au kilahuma, au wote wawili wakawa watu wazima. Maana yake kibar, kiasi ambacho kwamba mpaka kila jambo anasaidiwa, kibar mpaka kiasi, mpaka haja unamsaidia, akili haziko tena, yani amekuwa kama ni kero kwa kitabia ya kimwanadamu. Akifikia hata huko, Mungu akwambia fala taqul lahuma uffin, usiwaambie wao uffin, temshi la uff, temshi dogo ambalo kwamba lenye kujulisha atadhajuri, kusongonyeka, yani kujulisha kwamba yani umesinyika na wazee wako, ile kwamba pia haifai katika sheria. Wala tanharhuma, wala usiwakarapie, yani kuwapiga kelele, ah baba umezidi bwana, ah baba mtu mzima fikiria nini, la, hiyo zote zimekatazwa. Waqul lahuma, na waambie wa wawili, qawlan kariman, neno lilokuwa zuri, maneno matamu, maneno laini, kama vile wao walivyokuwa wakikupumbaza na kukuonea huruma na kutunga vile kwa hali yako ulivyo ulipokuwa mdogo, na wewe ndio wataka sasa wakiwa wazee watunge kama wao walivyokuwa wanakutunga wewe. Wakhfidh lahuma, na wainamishie wao, wakhafidhishie wao, janaha dhulli, mbawa za unyonge, kwa maana ujifanye mnyonge mbele ya wazee wako wawili na ujishushe hadhi mbele ya wazee wako wawili, yani ujishushe chini, usiwe ni chochote mbele yao. Kisha min arrahmati, kutokana na rahma, wa qulna, unene, rabbi, e Mola, arhamhuma, waraham wao, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nilipokuwa mdogo. Kwa maana kama wao walivyokulea ukiwa mdogo na wewe wasikitikie, kama wao walivyokulea ukiwa mdogo na wewe waombee rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia birru abaakum tabarrukum abnaukum, watendeeni zema wazee wenu na nyinyi watawatendeeni nyinyi zema watoto wenu. Kwa maana i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Ikiwa mzee wako hapa duniani hutomtendea wema, utakuwa ni kero kwake yeye na utakuwa unamsuta na kumfanyia kila aina ya maudhi na kumtupa, basi ujue na wewe hautaondoka hapa duniani ila Mungu na wewe akikuruzuku watoto Atakuruzuku watoto ambao kwamba watakufanya wewe kama ulivyomfanya baba yako, kama ulivyomfanya mama yako. Na waqala Sayyidina al-Haddad, na amesema Sayyidina al-Haddad radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, asema ya kwamba Sayyidina al-Haddad وقال عليه الصلاة والسلام، Mtume sallallahu alaihi wasallam asema naye, aljannatu, pepo, tahta aqdamil ummahati, ipo chini ya nyayo ya wazazi. Pepo iko chini ya nyayo ya wazazi, kwa maana al-ummahat hapa imetajwa mama kwa sababu tu vile mama ana hadhi zaidi na ana cheo zaidi na ana daraja zaidi, lakini anaingia baba pia, kwa maana pepo iko chini ya nyayo za mamako, pepo iko chini ya nyayo ya mzazi wako yoyote. Ndio hata mmoja katika watu wema alifiliwa na mamake akaonekaniwa analia sana, akaambiwa kwa nini? Akasema kwa sababu mimi nilikuwa nikiishi na pepo hapa duniani, lakini pepo yangu imeondoka saa hii, kwa sababu alikuwa amefiliwa na mama yake. Kwa hiyo lazima utaichunga pepo kama hii ili ikunufaishe hapa duniani na kesho akhera. Al-Imam Al-Haddad na asema walwalidani lahum haqqun yaqumu bihi man yattaqillaha walmudluna bin nasab, wazee wawili wana haki ambao kwamba atasimama nao haki hiyo ni mtu gani? Ni man yattaqillaha, mwenye kumcha Mungu, na wale ambao kwamba wenye kushuka na nasaba. Kwa mafumo ya ubeti kama huu ni kwamba katika alama za kumcha Mungu ni mtu kuwatendea haki wazee wake wawili. Ikiwa hautendei haki wazee wako wawili, basi unakuwa hauna takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayambaghi, inayotakikana lilmar'ati, kwa mwanamke, an ta'rifa haqqa alwalidaini, ajue haki za wazee wawili, wa an taquma bibirrihima, na asimame kuwatendea zema wao wawili, wa alla tukhalifa kalamahuma, na asiwakhalifu maneno yao. Mzazi amekwambia neno fulani, wewe kama binti, wewe kama mama, lakini una mama yako, mzazi wako amekwambia hivi, usimkhalifu neno lake. Fa inna Allah jalla wa ala, kwani hakika ya Allah aliyetukuka na aliyekalia juu asema, qad aujaba, hakika amepasisha, alaina, juu letu, alimtithala, kufuata, liamrihima, amri zao. Kwa maana mzazi wako akakuamrisha lolote ni lazima ufanye, ni lazima antuti'uhuma, wati'i, illa fil ma'siyati, isipokuwa katika maasi huwafai kuwafuata. Mamako kwambia enda ukaibe usiende, babako kwambia enda ukazini usiende, babako kwambia enda ukafanya jambo la maasi usifanye. Lakini jambo lolote hata ukaona lina hatari katika maisha yako, maadamu ni mzazi wako wewe usiogope lolote. Tadabbarna ayatuha nisa, zingatieni enyi wanawake, qaulahu, neno lake, jalla dhikruhu, alitukuka utaji wake, aliposema Mwenyezi Mungu, wa bil walidaini ihsana, na kwa wazee wawili kuwatendea zema. Maana yake ahsinu ila alwalidaini ihsana, watendeeni zema wazazi wawili kuwatendea zema. Imma yablughanna indaka alkibara, imma afikie kwako wewe uzee mmoja wao, ahaduhuma au kilahuma, au watu wawili, fala taqul lahuma uffin, usiambie uff. Ai apendelea, idha balagha abuka, akifikia babako, au ummuka, au mamako, hadda alkibari, haddi ya uzee, fawajibun alayka ihtiramuhuma, ni wajib juu yako waheshimu, wa ijlaluhuma, na kuwatukuza, wa taaddubu lahuma, na kuwa na adabu na wao, ila haddi, mpaka ufikie mpaka, alla taqula lahuma, usiwaambie uffin. Ai apendelea, la tantiq, usitemke, amamahuma, mbele yao, hatta bimithli hadhihi alkalima, hata mfano wa hili kilma ambacho kwamba tadullu ala tadhajjuri, chadulisha juu ya kusongonyeka mtu. Wala tanharhuma, wala usiwakarapie, bal taadab lahuma, uwe na adabu na wao, wa qul lahuma qawlan karima, ay apendelea, idha khatabtahuma, ukiwakhutubia, fakhatibhuma, wakhutubie, bilkalami alhasani, kwa maneno mazuri, alladhi, ambao kwamba tuhibbu, wapenda wewe, an yukhatibaka bihi auladuka, wa kukhutubie na wewe watoto wako. Kama vile wewe unavyopenda watoto wako wakhutubie kwa mazungumzo mazuri, wazungumze nawe vizuri, basi na wewe zungumza na wazee wako vizuri. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, watandikie wao na kuwaekea wao chini mbawa za unyonge kutokana na rahma. Ay tadhallal liwalidayka, jinyongeshe, yani jifanye mdhalilifu mbele ya wazee wako wawili. Wahawin nafsaka anhuma, Na uitweze nafsi yako kwa wao, rahmatan bihima, hali ya kuwasikitikia. Wadhkur, na ukumbuke, rahmatahuma bika, rehma zao na sikitiko lao walipokuwa na kusikia wewe, wa shafaqatahuma, na kite chao, alaika, juu lako, wa anta fi sighari, na wewe ulipokuwa katika udogo. Waqul, nasema, rabbi irhamhuma, e Mola warahamu wao wazee wangu wawili, kama rabbayani sighara. Hii ni aya moja yatosha kwamba ni dalili ya sharaful walidain, utukufu wa wazee wawili, wa adhimi haqqihima, na ukubwa wa haki zao, ala auladihima, namna gani mzee ana haki kwa mtoto wake. Watafakkarna, na fikirieni, fi maana qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika maana ya neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema birru abaakum tabarrukum abnaukum, kwa maana watendeeni zema wazee wenu na watawatendeeni nyinyi zema watoto wenu. Maana yake innakum, kwa nyinyi, idha qumtum bibirri abaikum, mkiinuka kuwatendea zema wazazi wenu wawili, yarzuqukumullahu auladan, Mwenyezi Mungu atawaruzuku watoto, yaqumuna bibarrikum, na wao watainuka watende nyinyi zema. Kwa fa kullu man barrat minkunna abaha, kila mmoja ambaye kwamba amemtendea zema katika nyinyi baba zake, wa ummaha, na mama yake, tanalu hadhihi albashair alarbaa, atapata hizi bishara nne. Bishara gani hizo nne ambapo kwamba atazipata? Ni bishara ambazo Mtume basharaha biha, Mtume amezibashiria sallallahu alaihi wa sallam, wa hiya nazo anna Allah ta'ala, ni kwa Mwenyezi Mungu, yutilu umraha, ataurefusha umri wake. Kurefusha umri wake ni Mwenyezi Mungu atakupa umri mpana, umri wenye manufaa. Wayarzuquhum Allahu auladan yaishuna, Mwenyezi Mungu atamruzuku watoto ambao kwamba wataishi. Mungu atakupa kizazi, kwa maana ukiwa na watendea zema wazee wako wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kizazi na utakuwa na watoto ambao kwamba watakuwa na umri. Wayaqumuna bibarrihima kama qamat bibirri walidayhima, na wao watasimama wakutendea zema kama vile walivyokuwa na watendea zema wazee wake. Wafuqa hadha kullihi, na licha yote haya, ridwanu rabbiha wa khaliqiha anha, ni radhi za Mola wake na muumba wake. Mungu atakuridhia ukiwatendea zema wazazi wako wawili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja kutoka kwa Mtume asema ridha Allahi fi ridha alwalidaini, radhi za Mungu zipo pamoja na radhi za wazee wawili. Wa sakhatullahi fi sakhati alwalidaini, na hasira za Mungu zipo katika hasira za wazee wawili. Pia imepokewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi asema, man asbaha murdhiyan li, mwenye kupambaukiwa ameniridhisha mimi, muskhitan liwalidayhi, mwenye kukhasirisha na kuwakasirisha wazee wake, fa ana anhu sakhit, basi na mimi pia nina hasira na yeye. Na yeyote ambaye kwamba asbaha muskhitan li, amepambaukiwa ni mwenye kunikasirisha mimi, murdhiyan liwalidayhi, mwenye kuridhisha wazee wake, fa ana anhu radhin, basi mimi niko radhi naye. Kwa hiyo ukimridhisha Mungu ndio umepata radhi za wazee wawili, na ukiwakasirisha wazee wawili itakuwa umepata hasira za Allah. Je, hal yuhibbu ihdakunna, apenda mmoja wenu, an yaskhata Allahu alaiha, Mungu kumkasirikia, wa alla yabarraha auladuha, na watoto wake wasimtendee zema. Ikiwa hupendi, ikiwa faidha kuntunna kadhalika, mkiwa ni hivyo hampendi, fala tardhaina bidhalika, basi msiridhie kuwaudhi wazee wenu. Insha Allah leo tutakomea hapa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Kesho insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa tawfiki tutaendelea na darsa hii ni mlango huu wa huququl walidaini, tumalize tuingie katika milango ya mbele. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.